Kaimu mkurugenzi wa mfuko wa hifadhi ya jamii tawi la Pemba Saidi Salum Maalim amewataka wanajamii kujishirikisha katika harakati mbalimbali za usafi katika kipindi hichi cha mvua zinazoendelea kunyesha kisiwani Zanzibar. Akizungumza kwa niaba ya kaimu mkurugenzi, afisa mafao wa mfuko wa hifadhi ya jamii tawi la Pemba Rashid Shoka Salim amesema ni vyema wanajamii kujishirikisha katika masuala ya kufanya usafi maeneo mbalimbali ili kujiepusha na maradhi ya mlipuko. Ameyasema hayo mara baada ya kufanyika zoezi la usafi lililofanywa na vijana kutoka kampuni ya Bin Issa iliyopo Tibirinzi Chake Chake Pemba, na kusema kuwa kampuni hiyo imeonyesha moyo wa kizalendo pamoja na kuahidi kuwaunga mkono ili kufikia malengo ya kampuni hiyo. Aidha, amewapongeza vijana hao kwa kujitolea na kuzitaka kampuni nyingine kuiga mfano kutoka kwao ili kuhakikisha mazingira ya miji na vijijini yanakuwa katika hali ya usafi.
Tunashukuru sana wenzetu hawa kampuni ya Bin Issa kwa umoja wao na waliojitolea kwa ajili ya kufanya usafi katika mazingira yetu ya ofisi na mazingira yetu ya kiwanja cha kufurahishia watoto. Kwa kweli jambo hili wamelifanya ni jambo zuri na wamelifanya kwa moyo wao safi, na sisi kwa niaba ya mkurugenzi tunatoa hongera kwao na viongozi wao, na tunawatakia taasisi nyingine na wao wanaopatiwa taarifa kama hizi kwa ajili ya watu kutufanya usafi na nini, basi wakubalie, kwani ni jambo zuri, halina tatizo lolote. Vijana wamejitolea kwa moyo wao safi, na malengo makubwa tu nashauri serikali kwamba pale zinapotokezea zile nafasi kwa ajili ya mambo haya ya usafi na nini, basi tuione nayo kampuni ya Bin Issa, kwani ni watu ambao kwamba wako vizuri na hawana tabu katika mazingira hayo. Pia wameanza kujitolea, kama wanavyoanza kujitolea basi tuwape moyo na wao kwamba pale inapotokezea nafasi ili waweze kufanikiwa katika maisha yao na waweze kuendeleza taifa kama inavyotakiwa.
Kwa upande wake, afisa ugavi na manunuzi Ahmed Omar Idi amesema lengo la kufanya usafi katika shirika la mfuko wa hifadhi ya jamii ni kuishajihisha jamii kufanya usafi katika kipindi hichi cha mvua zinazoendelea kunyesha.
Tupo hapa kwa lengo la kuwakilisha masuala ya kushajiisha masuala ya usafi tukiwa tunaelekea katika kipindi cha mvua. Kwa hiyo ni vyema sisi kama sisi vijana kwa ujumla tukaweza kushiriki katika programu hizi za usafi kwa lengo la kuisaidia nchi yetu kuwa katika mazingira mazuri.
Akizungumza kwa niaba ya wanachama wa kampuni hiyo, Ilham Mbaruk Hamisi amesema kuwa wameamua kujitolea kufanya usafi katika shirika hilo ikiwa ni katika kufuata maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kutaka kuiweka miji katika hali ya usafi.
Lengo kuu la kuja hapa kuja kujitolea katika huu usafi katika kipindi hichi cha mvua ni kujisajihisha ili kuweka mazingira safi, kwa sababu kipindi cha mvua kunatokea matatizo tofauti, kwa mfano maradhi ya kipindupindu, kunakuwa kuna maambukizo mengi mengi mengi.